Mwaka wa 2024 utaingia katika kumbukumbu kama mwaka ambao taifa la Kenya liliandikisha idadi ya juu zaidi ya mauaji ya wanawake. Kenya ikiandikisha zaidi ya visa 100 vya wanawake waliouawa kiunyama. Hii ni kulingana na mujibu wa data kutoka kwa idara ya usalama nchini.
There are 100 murders of women from August to November 24th, 2024.
Visa hivi vikisemekana kutekelezwa na watu wa karibu waliotarajiwa kuwalinda wanawake hao. Takwimu zikionyesha kuwa asilimia 38 ya wanawake waliopoteza uhai wao mwaka huu walipoteza maisha yao mikononi mwa watu waliodaiwa kuwa wapenzi wao.
Women have been facing a lot of discrimination, a lot of injustices, a lot of unfair and intimate partner violences. For example, in Kenya, we have a rate of 38% of women who have experienced intimate partner violence in their lives. That's even greater than the current percentage of the world. The current percentage of intimate partner violence that women face in the world is 27%.
Ongezeko katika visa hivi vya mauaji ya wanawake yakizua ghadhabu miongoni mwa kizazi cha Gen Z ambao walifanya maandamano wakilaani mauaji haya waliosema yalilenga kizazi chao, kwani kulingana nao wanawake wengi waliouawa walikuwa katika kizazi hicho.
It is so heartening when a man takes a girl katika lodging na tunasikia baadaye ya kwamba ameuawa. Kama huwezani na huyo msichana, tunasema wachana na yeye.
High time that we look at these issues not by begging the president, not by begging parliament, no, not by begging the governor, but by saying that put the right people in the place and you see the change.
Of the women leaders, we are going to ask the IG, we are asking the DPP, we are asking the DCI that this is more important than anything else you're doing right now.
Miongoni mwa visa hivi vilivyokuwa vya kutamausha ni kile cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta Rita Waeni ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umetendewa unyama na kuwekwa kwenye begi.
The head had been chopped off on the neck at the level of a C5 vertebra. There were bruising on the scalp, which to me looked like caused by a blunt object. And then upon looking at the neck structures, we also saw some fractures of bones, which are usually very important in homicide. So from all this, I can comfortably conclude that what caused the death of that young lady was strangulation, after which she was decapitated and the body dumped.
Lakini visa hivi havikukomea hapo, kwani hata baada ya hapo viliendelea kutokea. Afisi ya upelelezi kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi na upelelezi kwenye mauaji yale. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakijitokeza pia kupigania haki za wanawake na wakiwataka wahusika wa mauaji hayo kukamatwa. Shilingi milioni 100 zikiwekezwa na Rais William Ruto ili kusaidia katika kukomesha visa hivi.
Where is our protection? Why are we in a country that does not value the life of women? Yes. The same way they took impeachment of the former vice president seriously, we want them to take our life seriously as women. Yes. The same way they took the public participation of impeachment seriously, we want the judiciary to take the cases of femicide seriously. Yes. We can't wait cases of femicide to take more than 6 years, more than 10 years with no justice.
Every 4 out of 5 women killed in is out of intimate partner violence. And we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign.
Wito ukitolewa kwa Wakenya kujitokeza na kusaidia idara za polisi katika juhudi zao za kukomesha mauaji hayo. Wakenya pia wakihamasishwa kuhusu jinsi ya kukabiliana na dhulma hizi katika kipindi cha siku 16 za hamasisho kuhusu dhulma hizi za kijinsia.
What makes you think that if a woman chooses to dress anyhow, it triggers the monster that is in you?
Serikali yetu itilie mkazo kwa wale ambao watapatikana na hatia ya kujihusisha na mambo kama haya. Serikali na koti zetu zisikuwa na mazoea ya kuachilia watu kama hawa, at least kuwekwe na Sheria ambazo zitawakabidhi na wachukuliwe hatua ile kali ambapo itaserve kama example ili wengine wasirejelee kufanya mambo kama haya.
Tukumbuke sisi ni wanadamu na tuishi kama wanadamu. Usifanyie mwenzako unyama kama mnyama.
Hata hivyo, sasa serikali imeunda kamati maalum itakayoshughulikia visa hivyo vya mauaji ya wanawake nchini. Kamati ambayo itahudumu chini ya afisi ya Rais, lengo kuu likiwa ni kukomesha kabisa dhulma hizi za kijinsia kote nchini.
His Excellency the President William Ruto on Tuesday 17th of December 2024, that is earlier this week, directed the formation of a presidential working group on femicide. The team, to be gazetted soon, is expected to deliver actionable proposals and address femicide issues within 90 days of its creation so that there can be a structured approach based on their recommendation.
Na ijapokuwa ni mwaka ambao taifa la Kenya limeshuhudia visa vingi katika mauaji ya wanawake, ni matumaini ya wengi kuwa katika juhudi za pamoja mauaji haya yatakomeshwa kabisa humu nchini. Mary Kyalo, Undugu TV.